Mtazamaji wa S500 TV, tupo eneo la tukio ambapo maeneo ya Tabata Lelini, ambapo kuna tukio ambalo limetokea baada ya kugundulika miili ya watu katika moja kati ya nyumba hapa maeneo ya Tabata Lelini, na kubwa zaidi kinachoendelea hivi sasa ni zoezi la uokozi wa miili hiyo kuitoa katika karo la kuhifadhia maji machafu ama karo la choo ambayo ilikuwa likitumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali, lakini waliokuwa wanaishi kwenye nyumba hii walishahama, lakini baada ya wao kuhama, mwenye nyumba akabidi aje atoe taka ama taka chafu ambazo kwenye karo la choo na kuweza kubaini kuna miili ya watu katika tundu la hilo la shimo hilo ambalo huwaga linatumia kuhifadhia uchafu. Tupo maeneo ya Tabata Lelini, tupo na baadhi ya wananchi wamefika maeneo haya kwa ajili ya kujua nini ambacho kinaendelea katika tukio hili. Brother, habari yako?
Nzuri, vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Brother, umefika hapa wewe kama nani kwanza?
Nimefika hapa kama ni mwananchi wa kawaida, alafu vile vile na nilipotelewa na ndugu yangu.
Sogea, sogea.
Nilipotelewa na ndugu yangu ambaye anaitwa Boazi Nyimbo, ila nimekuja hapa kushuhudia, pengine naweza nikapata lolote, pengine labda anaweza kawa yeye au sio yeye. Nimefika kwa ajili hiyo.
Kuna ndugu yako anaitwa Boazi
Boazi Nyimbo ni mkazi wa Chanika.
alipotea.
Alipotea tangia tarehe 4 Jumamosi jioni. Sijamuona mpaka leo. Kwa hiyo nikisikia matukio kama haya lazima nisogee sehemu kama hii, pengine anaweza kawa yeye au la, maana nimeshatembea hospitali zote na vituo vya polisi vyote sijapata majibu.
Sawa, Boazi huyo alipotea lini?
Ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 4 ndio nimeachana naye mimi pale, kwa sababu mimi nakaa Chanika na yeye anakaa Chanika. Kwa hiyo kazini kwetu ni Tabata dampo hapa.
Tarehe 4 mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa kwanza. Kwa sababu tunakaa Chanika na kazini kwetu ni hapa Tabata dampo, kwa hiyo tukaagana hapa, yeye akawa ametangulia nyumbani. Kwa mimi ni tangia siku hiyo sijamuona tena mpaka leo.
Zoezi la kumtafuta liliendaje?
Lilienda kama ifuatavyo. Tulienda kwanza tukaanza kituo kwetu cha karibu hapo Tabata polisi, tukatoka hapo tukaenda Buguruni, tukatoka hapo tukaenda hospitali ya Amana, tukaenda Mwananyamala, tukaenda mpaka Temeke bila majibu yoyote. Hatujakuta jina lake wala kituoni hatujamkuta.
Hamjamkuta. Vipi kuhusu mvo shughuli kwa harakati zenu za utafutaji kumtafuta ndugu yenu ziligonga mwamba kwa maana hii?
Yani mpaka sasa hivi tukisikia matukio kama haya ndio huwa tunasogelea.
Angalia ni namna
Mfano kama juzi tulipata habari kwamba kuna mwili umeokotwa Mikocheni huko ukawekwa pale Mwananyamala hospitali, tukaenda tukaangalia na tukamkuta sio yeye. Na leo niliposikia tukio kama hili nimekuja hapa kwa haraka naye vile vile nipate uhakika kwamba naweza kupata chochote kwa kuhusiana na tukio kama hili. Yes.
gani? Sasa tukio la Mwananyamala mligundua sio yeye.
Niligundua sio yeye kwa sababu yule alikuwa kweli ameoza, lakini bado sura ilikuwa inaonekana. Lakini ilikuwa sio yeye.
Mkagundua kama sio yeye. Sasa mliposikia tukio la leo kwanza nyinyi taarifa za tukio hili wewe umezipata ukiwa wapi?
Nilipata nilikuwa kazini pale, ni kwa sababu ulikuwa tangia jana usiku. Ilikuwa tangia jana usiku. Tulipata hizo taarifa kwamba kuna sehemu kuna kalo la maji machafu kwamba inasadikika kwamba kuna mtu alitupa humo. Unaona? Kwa hiyo pale jana usiku sikuweza kuja kwa sababu muda huo nilikuwa tayari naelekea nyumbani. Ila leo asubuhi nikadamkia hapa kweli nikakuta pamezungushiwa utepe. Kwa hiyo tukawa tunasubiri uongozi madhubuti ufike hapa ili tupate chochote kitu cha kukifahamu. Sasa mpaka sasa hivi tuko hapa nje hatujajua wapo maskari huko ndani wameingia ndani huko. Yes.
Sawa. Kwa hiyo umefika hapa tangu muda gani? Umefika tangu hapa muda gani?
Tulifika hapa asubuhi, baadaye tukaona baada ya askari hajafika ila tukaondoka tena. Sasa hizi baada ya kufika kama nusu saa hivi ndio bado tunaendelea kusikilizia.
Jana kuna mwili ulitolewa huko. Ulifika?
Ila taarifa tulizipata tangia jana usiku kwamba kuna sadikika sehemu fulani watu walijaa kwamba kuna mtu alitupa kwenye shimo la taka, kwenye kalo la taka la maji taka.
Kwa jana hakukuwa na mwili uliotolewa jana. Hakuwa mwili wote uliotolewa.
Hapana, sikuwa na uhakika kitu kama hicho.
Leo ndo zoezi limefika la kutoa mwili.
Leo maskari wapo huko ndani na wanafanya zoezi hilo la kutoa huo mwili. Na sijapata taarifa yoyote kusema kwamba labda umetoa katika hali gani bado.
Pole sana.
Asante sana.
Nani ambaye alikuwa akiishi humu ndani ama ni watu wa aina gani walikuwa wakiishi?
Sawa sawa. Humu wanaishi wapangaji. Kwa hiyo nafikiri unazijua nyumba zetu za mageti. Kuja kuoji ni kazi sana, na maisha yetu unayafahamu.
Lakini huyu ni nyumba wanaishi wapangaji na mwenye nyumba kwa sasa si mara kwa mara anakaa hapo. Kwa hiyo ni vigumu kwa mimi mwenyekiti kuligundua hilo.
Ni mpangaji mmoja mmoja au kama familia walikuwa wakiishi?
Hapana, sipo kama apartment. Lakini kwa mwanzo, yani kuanzia mwezi wa 11 wa 12, kwa mujibu wa mwenye nyumba walikuwa wanasema waliishi watu wa aina moja. Sasa maelezo zaidi nafikiri anayo mwenye nyumba.
Taarifa ambayo tunazo kwamba wapangaji wa nyumba kabla ya tukio hili kutokubainika kwamba kuna mwili ulitupwa kwenye karo ni kwamba walihama wote. Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani?
Hapana, kuna baadhi waliohama na baadhi ambao wapo.
Ambao bado wapo.
Nafikiri mmoja alikuwepo na nafikiri sasa hilo wanasema hatuwezi kulizungumzia kwa sababu wanasema taarifa za kipolisi, ambaye mmoja jana ameshikiliwa. Na ndio maana nasema siwezi kuwa msemaji sana kwa sababu bado kuna uchunguzi unaendelea.
Chanzo wanasema ni watu wa kuchukua maji taka walifika hapa kwa ajili ya kutoa uchafu kwenye karo. Ni kweli ilikuwa ni tukio lilikuwa lilibainika kwa namna hiyo?
Nafikiri kwa sababu umechelewa, nilishaeleza toka mwanzo. Chanzo ni unyonyaji wa maji taka, inaonekana kama shimo limeziba. Kwa walipokuja wamemaliza chemba ya kwanza, wanakwenda chemba ya pili. Walipokwenda chemba ya pili, wale wakashtuka, wakaona kama kuna nguo, lakini kuja kutupa mjito wakaona kuna mfupa, ikabidi wampe taarifa mwenye nyumba. Siku ya pili yake ambaye ni jana, mwenye nyumba akaja. Lakini naye alipokuja akaenda kutoa taarifa kwa mjumbe. Mjumbe akatoa taarifa kwa mwenyekiti ambaye ni mimi. Na mimi nikamtaka mjumbe atoe taarifa kwa mkuu wa kituo cha polisi. Naye mkuu wa kituo akatoa taarifa. Mkuu wa kituo naye akatoa taarifa, akawatuma maaskari wake wakafika kwa jana, na sisi akatoa taarifa kwa vyombo vya uokoaji kama fire, na wenyewe walifika kwa wakati. Tukafanya jitihada za uweza kufanya kutambua au kutoa mwili. Nafikiri mpaka ilipofika saa 12, kutokana na hali ya jana, ilisemekana kulikuwa na chemical nyingi ambazo yani baada ya kitendo kilichofanyika kinaonekana kama kuna chemical kali sana imemwagiwa kwenye shimo. Kwa hiyo kila kwa ikiingia ile gesi ilikuwa inafanyaje? Inakata na mtu anakufa, yani
Okay.
anakosa nguvu.
Na mmebaini nini, ni jinsia ya kike au ya kiume?
Kiukweli pale ilotoka ni mifupa, kwa hiyo huwezi kubaini chochote. Labda wataalamu watakapokwenda wao ndo wanajua. Sasa mimi siwezi kusema chochote kwa sababu ilotoka pale ni mifupa na hata nguo zenyewe hazijulikani pale. Kwa mimi kwa wakati unavyofika na ninavyokuwa nimeangalia, kwa sababu hapa nimetokea kwenye kikao na nimeambiwa na mimi nifuatilie ili nijue ni nini kinachoendelea.
Wewe kama mwenyekiti kwa sasa, nini ambacho kinaendelea kwako sasa baada ya tukio hili?
Kinachoendelea sababu kwa sasa ni kazi ya askari, si mwenyekiti. Lakini kikubwa ni kuasa wenye nyumba wanapopangisha, ni muhimu sana kushirikiana na wenye viti, si kwangu tu, hata mitaa mingine, kwa sababu si wote wanaopanga, kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa sana la wageni. Kwa hiyo hatuwezi kujua, kwa sababu hata hao walikuwa wanaishi mwanzo au mlopata taarifa kwamba wamesafiri au wameondoka, inasemekana wengi walikuwa ni wageni. Kwa hiyo tunataka tujue
Wageni kwa maana ya nje ya nchi, taifa tofauti na Tanzania, wageni wanamaanisha nini?
ni mchanganyiko, ni Watanzania pamoja na nani, lakini sasa Watanzania ndio wanawakaribisha watu. Kwa hiyo mtu akipanga kama Mtanzania mwenzio wewe huwezi kufanyaje kumsuspect. Anakuja na ndugu yake, ukiangalia pasi ni sahihi. Kwa hiyo huna nani.
Kuna wapangaji ambao wamehama kwa siku za hivi au ama kwa miezi ya hivi karibuni. Labda unaweza kupata taarifa kwamba haina labda wapangaji wangapi ambao wamehama kwa miezi ya hivi karibuni.
Sawa. Swali rahisi lakini kwangu linakuwa gumu. Kwa nini? Kuhama na kuhamia unakuwa imekuwa na shida sana. Kuhamia kuna, yani mtu anapohamia mwenyekiti anatakiwa apate taarifa, lakini mwenye nyumba ndio mali yake. Mtu anapohama hatoi taarifa na hata anapohamia hatoi taarifa. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto kubwa sana hizo. Lakini tunawatambua wapangaji kulingana kwamba tuna ulinzi shirikishi, either ile kurejista makazi. Kwa hiyo tunakuta pale tunafanyaje? Tunaweza kuwatambua wapangaji kwa mtindo huo. Sasa either tukio hilo sasa kwa wakati huo liwepo, ndio utawajua wakazi wako. Vinginevyo Ndio kama hivyo, kwa sababu wanaopangisha sasa hivi ni madalali. Mtu ana kila nyumba ina dalali wake. Kwa mwenyekiti kutambua kwamba sasa hapa amehama au amehamia ni ushirikiano kati ya mwenyekiti na mwenye nyumba. Baadhi ya nyumba zinafanya hivyo, lakini nyingi sana hazifanyi hivyo.
Sawa, asante sana.